Wakili wa utetezi anayemtetea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, Peter Kibatala, amejikuta akimwaga machozi wakati akielezea namna ambavyo Lissu anayapitia akiwa gerezani Ukonga, huku akisema kwamba Lissu amepanga kufanya mgomo wa kula chakula akiwa gerezani ili kushinikiza haki itendeke katika mashtaka ya uchochezi na uhaini yanayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Akizungumza leo Mei 3 ya mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, Kibatala amesema anatoa taarifa rasmi kwa umma kwa niaba ya mteja wake ya kwamba anaanza kususia chakula sio kwa sababu nyingine, bali anataka haki itendeke, na anatoa taarifa rasmi kuhusu siku hasa, lakini atasusa kula chakula kitakachomtokea yupo tayari. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Anafanya hunger strike, anaanza kususia kula chakula, sio kwa sababu nyingine, anataka haki itendeke. Kwa hiyo kwenda mbele, going forward, Antipas Tundu Lissu Mughwai kwa siku ambayo ataamua, pengine Jumatatu, pengine kesho, tutatoa taarifa fupi kuhusu siku hasa, lakini taarifa ni hiyo kwamba kwa hiyo atasusa kula chakula, kitakachomtokea yuko tayari, hata kula chakula mpaka pale ambapo ataona haki inatendeka. Antipas Tundu Lissu Mughwai ni wakili mkongwe, sisi wengine ndio inspiration yetu. Yaani wengine mojawapo ya majabali yaliyotufanya sisi tusome sheria na tuje tufanye sheria, na sio sheria tu, sheria namna hii ambayo tunaifanya ni huyu mtu haogopi kesi. Yaani hata kama sisi tusingekuwepo angeendesha kesi yeye mwenyewe. Kwa haogopi kesi, anataka haki itendeke. Kwa hiyo atasusia kula chakula mpaka haki itakapotendeka. Haki ipi? Sitaki kufanya kosa alilofanya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini mpaka haki itakapotendeka, haki ambayo sisi tunaidai wapi? Mahakamani. Kwa hiyo umma tunaufahamisha kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai ataanza rasmi kama hajaanza kususia kula chakula. Maelekezo mengine kuhusiana na sisi ushiriki wetu katika kesi, katika namna ambavyo inaendeshwa, tutayapata kama nilivyosema. Jumatatu nitakwenda magereza saa 2 kamili nitakuwa pale, kwa sababu kama nilivyosema saa 5 na kesi nyingine ya muhimu kidogo hapo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mabibi na mabwana, nawashukuru. Moderator samani, nimekula muda wako kidogo.
Sisi tunapata instructions za mteja. Mteja ndo anatuambia. Sasa hivi tunashindwa kuchukua hatua zozote kwa sababu tunashindwa kumaccess na kujadiliana naye. Kwa sababu ukimnyima wakili alichokifanya Senior Counsel Peter, alichopewa fursa, alipewa visitation kidogo, nayo ina limitation, sio consultation. Mawakili tukienda gerezani tunafanya consultation, wananchi wa kawaida wanafanya visitation, sisi tunafanya consultation na mteja. Kwa hiyo tutapofanya consultation tutajua tuchukue hatua gani, lakini kama nilivyosema toka mwanzoni kwamba maneno ya hao viongozi, matendo waliofanyia wale wanachama waliotaka kuingia pale, mateso waliopitia, vipigo walivyopata, namna walivyotendewa, haki zao zilivyovunjwa, haziwezi kwenda bure. Tunajua kuna changamoto ya mahakama, tunajua kuna changamoto ya independence of judicial, lakini kama alivyosema Senior Counsel Peter, sisi ni simba wa kisheria, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kushindwa kusaidia watu. Ndio kazi ambayo tumesomea, hatuna shughuli nyingine sisi. Sisi wakulima, sio wafugaji, sisi ni wanasheria, ndio kazi zetu. Kwa hiyo tutachukua hatua za kisheria, aidha kesi za kikatiba, aidha kesi za judicial review, hata mahakama Afrika Mashariki tutafika. Tutachukua hatua za kisheria, hatuwezi kuacha tu watu wanatendewa ndivyo sivyo, alafu sisi ambao tumesomeshwa kwa kodi zao tukae chini ya uvungu au nyuma ya ukuta. Hamna, lazima tuje mbele na hatuwezi kuogopa chochote kile. That's our profession, lazima tuitumikie, unless otherwise tuache tufanye mambo mengine. Kwa hiyo sisi nafikiri kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana kwa kutusikiliza, tunawashukuru.